Mwanangu, mchongo na ukupa sawa. Mama mwenye nyumba kuna pigo anakuonesha wewe, ila mimi naona kama mwanangu unapotea. Unajua unapotea wapi? Hautendei haki. Mama mwenye nyumba mwanangu amekuelewa. Yupo.
Umeanza umbea wako, umeanza.
Sema nini ba mtu?
Naam.
Nina jambo bwana, nataka tuongee leo. Ndio.
Jambo lipi?
Wewe unaonaje haya maisha tunaishi hapa nyumbani? Unajua mimi amenichosha. Mimi nataka tubadilishe maisha.
Kivipi? Hebu niambie, inawezekana likawa jema.
Mimi ninachotaka tubadilishe maisha hapa ndani. Tukajiunge vikoba.
Vikoba?
He, unauliza mume wangu vikoba? Mwenzetu pale jirani yangu mama nani, nimemuuliza nini? Siri ya mafanikio nini? Akaniambia vikoba. Nikasema aka mpaka nifikishie mume wangu. Na sisi tukajiingize kwenye vikoba ili na sisi tuonekane watu. Hivi tutaishi kila siku kwenye chumba kimoja mume wangu na watoto tunabanana humu ndani, ndoo humu, mabeseni humu, kila kitu humu, mpaka ndoo ya chooni tunaweka chumbani. Kweli mume wangu? Imekuwa store hii. Mimi nachoka, hata kama nanenepa tu ndo mwili wangu, lakini ya maisha si ya furahii. Au unasemaje kipenzi changu?
Makundi ya kwenye haya bwana yananitoaga kwenye njia kabisa. Kwa sababu mimi nikiangalia sasa hivi tuna watoto wanasoma, nyumba ya kupanga, hali ya sasa hivi imekuwa ngumu kweli kweli. Leo hii ukishaingia kwenye vikoba hata tandiko tutakuja kuuza.
Dori, nimepita pale bandani kwenu sijawakuta.
Abe.
Shida nini?
Yaani bandani hatupo kama wiki, maana wote tunaumwa, mama anaumwa, mimi mwenyewe naumwa, kwani tumeshindwa kufungua.
Pole. Ndio hadi vidonda.
Asante. Eh.
Sasa hapa natoka kwenye vikundi, niliagizwa na Mama Abu.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti amenikabidhi mzigo wake Mama Abu. Yaani hapa nimekutana na wewe kama Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpelekee mama mzigo wake.
Ah, mzigo wa mama. Hamna shida, nitafikisha.
Aya, sawa. Pia.
Haya.
Asante.
Haya, asante. Mama hapa atashukuru.
Aya, asante na wewe, ugua pole. Ngoja tukapikipiki.
Asante. Haya, je, mimi niwe nyumbani.
Aya, poa.
Hivi mume wangu, unakifikiria kabisa hicho unachokiongea?
Naam.
Mimi nimevumilia miaka mingapi tunalalia hichi kitanda kina kunguni. Nachemsha maji ya moto na wamwagizia. Navumilia tu. Hivyo hujui kama tukichukua hivyo vikoba tutabadilisha maisha. Hata hizi kunguni hizi tutapumzika. Utabaki na misuli yako imechoka. Huu mwaka wangapi una msuli huu tu? Ubadilishe hata nguo ukavaa au na wewe ukaonekana. Unajua wewe mume wangu handsome, sema tu hujui. Nguo hizi zinakuzeesha. Tukichukua vikoba tutakupiga shopping mume wangu, mimi nitavaa mpaka hata zile nini wanaita zile za kisasa za kina mama zile. Haya maisha yatakuwa mazuri kabisa. Na tutajenga, tutakuwa na mji wetu, tutaachana na maisha ya kupanga. Na wewe kipindi hicho utakuwa na hela ya kutosha mume wangu. Utaitwa tajiri. Sio maisha haya sasa hivi.
Mimi swala la vikoba mke wangu linaingia linatoka. Mimi maishani mwangu sijawahi kuona mtu anakopa anafanikiwa. Mikopo inaangusha sana watu. Huwezi ukawaza lingineo mke wangu tukalifikiria, sio swala la mikopo.
Hivi wewe mwanaume lini utaelimika ukachangamka kidogo?
Naam.
Wanaume wenzio unaona wanatajirika huko. Hivi ushawahi kufikiria wanafanya kazi gani? Au wanajiongezaje? Wewe wa kiume pambana. Kupambana kwake kuhangaika huwezi. Sawa, mimi nimepata wazo. Wazo ambalo lingeturahisishia maisha. Vikoba tu mume wangu kucheza nako ushindwe. Hivi naongea na mwanaume ambaye ana masikio au
Mke wangu mengi umeongea, nimekuelewa sana. Lakini swala la vikoba mimi naomba ulipotezee kabisa.
Ukisikiliza mtu anaenda kwenye majukumu, makundi kwenda kukaa vikoba, mnaongelea vikoba makundi. Mimi ndio maana nagoma hata usitoke ndani ya nyumba mke wangu. Kaa yaani tumheshimu Mungu, tumuombe Mungu. Mungu ndo atatubariki sisi. Tunaweza kufanya mambo yetu kwa kumtegemea Mungu. Vikoba sio vizuri, tutapotea. Mke wangu.
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia isiyo na huruma. Majuto yananiua pole pole moyoni. Nilipenda bila kujua, ni damu yangu ndani. Nimebeba mzigo, sina pa kukimbilia. Ukweli ulipokuja, dunia ikasimama.
Habari za leo mzee Juma?
Nzuri kabisa bosi, karibu.
Asante, nashukuru. Leo naona nimekuja nimekukuta.
Naam.
Nilikuja siku mbili tatu hapa zilizopita, japo sikukukuta, nikamkuta kijana wako hapa.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Nashukuru alinipokea hapa na akanieleza na kwamba na wewe una dharura kidogo umeipata.
Naam. Ndio nilipata dharura.
Lakini nashukuru kwamba nilimwachia maagizo yangu, nadhani utakuwa uliyapata.
Naam, ujumbe niliupata kwamba ulifika hapa na ukaridhika na kazi ulivyoikuta. Kwa ujumbe niliupata.
Sawa, nashukuru. Naona umejitahidi kidogo leo, angalau hata na mimi furaha nayo.
Tunashukuru. Kwa kweli bosi ukifurahi na sisi tunajisikia amani ndani ya moyo wetu kwamba kazi tunayoifanya bosi anaridhika nayo.
Anataka ujitahidi basi kidogo, angalau spidi iongezeke.
Sawa, na mimi nitaambia vijana wajitahidi sana ili mzigo uongezeke.
Siku ile nilikuja nikakuta vijana hawapo, lakini kijana yule akaniambia kwamba ndio Jumapili nao wameenda kufanya mahitaji, na mimi nikamwambia basi nitakuja kuongea na mzee Juma, na kama hivyo nikamwambia kama kuna chochote kitu kile basi tutakuja kurekebisha.
Walienda Naam. Ndio. Sawa sawa.
Sasa nashukuru
Ndio.
kwa siku mbili hizi tatu nadhani na mimi nitakuwepo kidogo hapa.
Hapa kijijini. Sawa.
Nitakuwepo hapa ili ni angalie mambo kidogo yanavyokwenda.
Sawa. Basi kama utakuja siku mbili tatu, basi si vibaya tukuzungushe zungushe hapa kijijini.
Mazingira hayo hayana shida.
Naam.
Sisi hatuna ugeni bwana tunapofika maeneo ya site.
Sawa, sasa pamoja na hayo tukuzungushe tu kidogo.
Basi haina shida.
Naam.
Mimi naona niwaache kidogo.
Ndio.
Nipo ndio hivyo nasema nipo siku mbili tatu hizi.
Basi na sisi tunashukuru.
Basi tutakuwa
Tutazidi kuwa wote katika hizo siku siku tatu.
wote pamoja tunawasiliana.
Sawa sawa.
Haina shida.
Basi tukushukuru sana.
Basi mimi niwaache muendelee kupambana.
Haya, nashukuru.
Laiti ningejua usingekuwa mbali na moyo wangu. Leo najilaumu, jana sikujua thamani. Laiti ningejua, leo nisingelia gizani. Mama alikuwepo lakini hakuwepo. Muda mwingi mitaani, shule.
Okay. Hapana, jana nimeongea na baba akawa amenipatia namba yako, maana nilikuwa nimewamiss sana. Ndiyo. Na vipi Doreen anaendeleaje? Ah, uko naye? Najua ameshanimiss, mpe simu niongee naye pia. Mambo? Ah, unaendeleaje mdogo wangu? Da, I say na nimekumiss pia dada yangu, yani da. Yani fulani unayo haielezeki kabisa. Nitakuja Dadangu, mimi muda wote nikipata nafasi kazini tu nitakuja. Basi sawa dadangu, kikubwa tu niombee, tuombeane uzima. Ila lazima nikija tutafurahi. Basi sawa, nikutakia siku njema. Haya, asante kwa elimu. Ah, nawapenda sana. Haya. Da. Muda sana siongea na familia yangu. Oya, Sule. Njoo mwanangu. Umbea mwanangu, wewe uachi tu. Unajua mwanangu utakuja usiku wewe. Umekaa kiumbea umbea.
Kabisa mwanangu.
Kaa utulie bwana wewe. Asu kuna chungulia nini mwanangu?
Oya mwanangu, au kuna mtego mwanangu?
Kaa kwanza bwana, mtego gani bwana?
Sio kama umeniita hapo
Acha mambo yako bwana, nimetulia zangu hapa, sina nini bwana.
Mwanangu sio poa mwanangu, niambie.
Hmm?
Mwanangu bala.
Okay. Sema nini mwanangu?
Ndio.
Unajua sisi muda tunaishi kama familia eh? Na unapohisi mwenzio amekosea lazima umweleze. Mimi jana bana, wakati narudi hapa nyumbani sikuwa katika mudi nzuri. Kwa hiyo hata kile ulichoniambia jana binafsi sikuelewa. Kwa hapa nia kukuita hapa nilikuwa naomba unieleweshe nini ulikuwa unamaanisha.
Nilichokuwa namaanisha jana, kwanza na fly ulivyoniambia kwamba ulikuwa hauko vizuri, umeelewa? Na nilijua tu kwa sababu niliona hata wewe unijibu nini, niliona kabisa haipendezi. Mwanangu wewe, mchongo na ukupa sawa. Mama mwenye nyumba kuna pigo anakuonesha wewe, ila mimi naona kama mwanangu unapotea. Unajua unapotea wapi? Hautendei haki. Mama mwenye nyumba mwanangu amekuelewa.
Kwa ina maana jana kumbe ulikuwa unaeleza mambo haya. Hivi mwanangu Sule, unashindwa kukaa chini na utafakari namna kuendesha maisha yako. Unakaa una discuss maisha yangu. Mpaka lini rafiki yangu? Hmm? Huyu bi mkubwa ni kama mama yangu, ni kama mama yako. Eh? Sema tu ni vile ambavyo mwenyewe damu yako havijaendana. Kama damu yako vingeendana, basi wewe ndio nange yale nilifanyia mimi angekufanyia hata wewe pia.
Da.
Acha mambo bwana, acha fikra potofu hizo.
Mimi imani nayo, lakini mwanangu, hebu basi mwanangu jiongeze basi na wewe. Yule maza mwanangu, yani uhakika mwanangu, yani kwamba anaonyesha kabisa yani anakuhitaji, anakuelewa. Afu ukiangalia mwanangu, ati mwanangu paka anakuletea chakula mwanangu paka msosi kaka. Eh?
Achana hizo mambo bwana. Kama una kingine cha kuongea, waweza kuondoka.
Oh, mwanangu msosi, gari. Wewe tu mwanangu, hapa bado umekaa mwanangu. Bado unasema mimi na mambo ya kitoto. Mzee. Mpaka unakaa hapa sisi tukaage mwanangu. Sema baridi mwanangu kama
Nenda bwana, ah, wanisumbua
kama unaelewa baridi mwanangu.